Mambo vipi msikilizaji, hizi ni ripoti kutokea Komba TV. Karibu sana kwenye ulimwengu wa kiburudani. Shugel Miss E official miss underscore E Instagram napatikana hivyo. Okay, tumerudi tena pia kwenye zile update story ambazo zimetokea guys, inabidi tumshikilie na tumtazame vizuri sana msanii Nuh Mziwanda. Yes, hope utakuwa unamkumbuka pia. Ni moja pia kati ya msanii ambaye alitamba sana pia na kazi zake tofauti tofauti ambazo alizifanya kwa ubora. And huyu mshikaji pia alishawahi pia kuwa kwenye mahusiano na moja kati ya mjasiriamali lakini pia ni msanii Official Shilole. Sasa Nuh Mziwanda hali yake inazidi kuwa mbaya kama vile ambavyo mwenyewe anavyothibitisha pia kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzoni watu walikuwa wanataka as joke, but mshikaji yuko very very serious, he need help kwa wasanii wengine, akiwa anadai anahitaji kufanya nao collaboration, wengine pia akiwa amewa DM then DM hazijibiwi. Miezi kadhaa iliyopita pia kuna moja kati ya video yake ambayo ilitrend zaidi ikimuonyesha Nuh Mziwanda akiwa kama mwenye afya ambayo imedhoofu kidogo, akiwa amekonda, for which watu wakawa wanajiuliza, wengine wakawa wanasema ameanza kutumia unga na vitu kama hivyo, lakini baadaye mwenyewe Nuh Mziwanda akaja akakanusha hilo jambo na kusema kwamba yeye hatumii madawa wala hatumii kilevi chochote kile, ni hali ya maisha ndio ambayo imempelekea kuwa hivyo. Next akaja kuibuka pia na kuhitaji kufanya collab na Simba, for which watu wengi pia wakaanza kucomment, Baba Levo akiwemo pia akamwambia management yake unajua this and that, fata management na vitu kama hivyo. Sasa Nuh Mziwanda ameibuka tena guys, na kubwa zaidi ambao naligusia ni kuhusiana pia na watu kutake serious vile ambavyo yeye anakuwa na DM wasanii na kuhitaji msaada pia kufanya nao collab. Kupitia Instagram account yake Nuh Mziwanda ameshare na sisi pia DM ambazo alikuwa anawatumia wasanii tofauti tofauti akiwemo Diamond Platnumz, ambapo kwenye DM aliita Lion, Lion nipo kwenye wakati mgumu, please save me Lion. Biga anasema Big uko poa, hii ni tarehe 5 mwezi Juni, hapo ni saa 5 dakika 11. Akaandika Big uko poa na familia, please naomba meeting, it's Minu, naomba nguvu yako Big nipate riziki na kuomba sana, naomba hata tuonane please, naomba. Umeona, and then chini akasindikiza pia na caption anasema, nasemwa mimi nakula unga huku, nisaidie, usisikilize mtu, amua wewe, kweli nimekubali, I'm not okay, please save me Almasi, naomba kolabo tu alafu niache. Hayo ni maneno ambayo alikuwa pia amemdm pia Diamond Platnumz Simba. Ukiachana na hiyo pia alimdm pia Rayvanny na wasanii wengine kadhaa, ambapo kwenye DM Rayvanny aliandika, Van ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu, nirudi sehemu nikunjulie damu yangu. Akaonyesha pia akiwa amempigia pia kupitia audio call, lakini pia zile audio call hazikujibiwa. Umeona, anasema pia chini akasindikiza na caption pia, ukiswipe utaona hizo chat ni muda sana, sorry kwa mashabiki zangu, ila naomba niendelee kuwa kwenye system, nimeomba sana sana sana, kweli nakosea kusema mtandaoni, ila akikukuta utanielewa, najuta kuwa Nuh Mziwanda. Akatuonyesha pia DM ambayo alimdm Real Jay Melody, akaambia mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please, kunjua na kuomba sana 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 sana. Mwingine alikuwa ni Mario, akaambia mdogo wangu vipi, da kaka yako nahitaji hit mwanangu, alafu you are the king of hit, naomba nikunjulie ngoma please, Omari save me nitoke nilipo please please, naomba nirudishe kwenye system. Hao ni miongoni pia mwa wasanii ambao Nuh Mziwanda alikuwa amewadm kwa ajili ya kuomba msaada. So we all know kwamba mshikaji sasa hivi hali ambayo anaipitia guys haiko vizuri. So kwa wale wasanii pia na mashabiki zake, amejaribu pia kushare situation ambayo anaipitia, anasema anajuta pia kuwa Nuh Mziwanda, for which hii depression huwa inawatokea wasanii wengi, lakini kwa Nuh naona ameamua kutake serious na kuzidi pia kuomba msaada kwenye mitandao ya kijamii. Anyways, niambie pia comment yako, ni ngoma ipi ambayo ilikuwa inakubamba the time ambapo Nuh alikuwa anafanya poa zaidi. Next, nataka nikusogezee pia story ya moja kati ya mastaa wa muziki and producers na waigizaji ambao wanafanya poa zaidi na wanaotema pia cheche zilizonyooka. Nikiwa nazungumza cheche hapa namaanisha lugha, for which kumekuwa na wimbi pia la wasanii kutokea Bongo kwamba hawawezi kuongea Kiingereza kizuri. Sometimes pia wanaenda kufanya interviews kwenye media kubwa, wanajing'ata.
Tangata, wengine wakitoka hadharani pia kama Official Shilole kwamba okay, mimi siwezi Kiingereza and nipo kwenye mazoezi this and that hivyo. Lakini pia wengine tunawaona wanakomaa hivyo hivyo hata kama wanaongea broken. Sasa leo nataka nikusogezea pia list ya watu maarufu ambao wao wakizungumza Kiingereza basi ni Kiingereza ambacho kimenyooka, yani kama si mwanafamilia guys, unaweza ukajikuta again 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 and again. So leo nimekusogezea pia list ya watu maarufu pia kutokea Tanzania ambao wanazungumza pia Kiingereza kizuri na kimenyooka. Nikianza na TID Top in Dar. Of course, licha ya comedy na ekaeka ambazo yuko nazo, mwamba ni mzuri sana kwenye michongo ya lugha, anazungumza Kiingereza clear. Nikija kwa Q Chief, vile vile ambavyo mnamuona guys, mshikaji anazungumza lugha iliyonyooka, bila kusahau pia Abigail Chams. Huyu sitakuwa na maneno mengi kwa sababu Tanzania nzima inamjua Abigail Chams linapokuja swala la lugha. Ni mtoto ambaye anazungumza Kiingereza sio tu kilichonyoka, hichi ni kinachoteleza. Next ni Vanessa Mdee pia. Of course pia ni moja pia kati ya msanii ambaye anazungumza Kiingereza kizuri. Ni all know pia sasa hivi yuko Marekani, anaishi pia na baby daddy wake ambaye ni Rotimi. So mpaka kufika huko tunachofahamu ni kwamba asingeweza kufika bila kuwa anazungumza vizuri. Angeongea nini na Rotimi? Sijui. Okay, Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart. Huyu tunafahamu kwamba huwa anazungumza Kiingereza kilichonyooka haswa. And next ni producer pia P Funk Majani, Baba Paula. Ni moja pia kati ya producers ambao wanazungumza Kiingereza kilichonyooka vizuri. Lakini pia Master J, huyu naye ni producer. Idris Sultana, huyu ni comedian, lakini pia anafanya michongo mingine pia, naye anazungumza Kiingereza haswa. Bila kusahau pia aliyewahi kuwa mheshimiwa pia mbunge wa jimbo la Mbeya, Mr. Two Sugu, naye pia anazungumza Kiingereza kizuri. Mwingine ni mfanyabiashara na mwanamitindo pia, Mrs. Aziz Ki, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Bila kumsahau pia mchekeshaji Leonardo, naye ni miongoni pia mwa wale mastaa ambao wanazungumza Kiingereza kilichonyooka kisichokuwa na heka heka. Mimi ni sign out. Hizi ni ripoti za Komba TV za kiburudani. Make sure umenifollow kupitia Instagram account yangu, natumia officialmiss_e, but usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia Komba TV. I'm out.